Mpenzi mtazamaji, sijui utajihisi vipi wakati umeenda kwa wenyewe na aidha umeenda kutembea ama pengine kupati, kisha unafungiwa na inasemekana hautarudi nyumbani, hawatakufungulia mlango urudi nyumbani. Ama pengine mpenzi mtazamaji, umeenda pengine kutembea kwa mjomba, kisha unapiga simu ukiwa unawaambia wazazi wako na jamaa zako, kama una mke unamwambia mke wako nimefika kwa mjomba, lakini huenda wamenikatalia sitarudi tena, na una watoto. Ama mpenzi mtazamaji, wacha tutumie mfano ambao uko sahihi sasa. Pengine mpenzi mtazamaji, umeenda taifa ya mbali, mtu amekulipia fare ama amekulipia tiketi ya ndege, ukaenda taifa la mbali sana, alafu all of a sudden mnakosana na huyo mtu ama mnapitana tu, alafu inakuwa hauna means ya kurudi nyumbani. Mpenzi mtazamaji, ni uchungu kiasi gani? Unajihisi vipi ya kwamba hautawahi enda nyumbani? Maana hata pesa mkiuza vitu vyenu vyote nyumbani haviwezi vikagharamia gharama yako ya kutoka mahali ulipo hadi nyumbani. Ni uchungu sana, na ndio uchungu ambao uko na familia pale Murang'a, familia hii ya Margaret Nduta ambaye mpenzi mtazamaji amekamatwa pale Vietnam, na inasemekana alikuwa ameenda pale kutafuta tafuta kazi nje ya taifa la Kenya, lakini kwa bahati mbaya mpenzi mtazamaji, kuna kifurushi cha cocaine ama tuseme tu na madawa ya kulevya na akakamatwa nayo. Na pale Vietnam, mpenzi mtazamaji, ni tofauti sana. Kila taifa lina sheria zake. Kuna taifa ukipatikana unafanya ukahaba, kuna jinsi ambavyo wanakutreat, na kuna taifa kwa mfano Vietnam, mpenzi mtazamaji, hawatambui kitu ambacho tunaita ufisadi. Vocabulary ama ule msamiati wa ufisadi katika taifa la Vietnam hautambuliki, haitaki kujali ni nani. Na mpenzi mtazamaji, kuna mataifa ambayo yana sheria kali, hata kama ni mtoto wa rais ambaye ameenda kinyume cha sheria anauliwa waziwazi ama anachukuliwa hatua, tofauti na Kenya ambapo mpenzi mtazamaji, pengine sheria unapata pesa imechukua mkondo, imefinyafinya mambo. Vietnam, mpenzi mtazamaji, pale ambapo Nduta amekuwa inasemekana masaa machache tu huenda akafanywa ile ambayo tunasema ni execution ama kuuliwa, kwa sababu sheria inasema ukipatikana na madawa ya kulevya pale kiasi fulani, kuzidi kiwango fulani, unafaa kuuliwa, japokuwa hata kama wewe ni wa taifa hilo ama wa taifa la kigeni. Na ndiposa Wakenya sasa wameenda beyond ukabila, wakaingia pale mtandaoni wakaanza kusema serikali ya Kenya jaribu kuingilia, msaidie huyu msichana anaitwa Nduta. Hivi majuzi kuna video nimekuwa naonyeshwa, nafikiria ni ya Babu Owino, pia amekuwa na mrai Rais William Ruto kuingilia kati. Na ndiposa mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea, nitakuwekea mazungumzo hayo ya kwamba unaweza tupiga support kwa kuchukua simu yako na dial star 802 hash, account unaweka 845124 star 802 hash, account 845124. Una subscribe, una comment na una share. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Je, unafikiria Nduta akienda taifa, kwa sababu allegations ziko ya kwamba alipewa bila kujua kile kifurushi? Na je, mpenzi mtazamaji, kuna wale wanasema pengine alipewa pesa abebe kile kifurushi. Kuna wale wanasema ni mara yake ya kwanza kuondoka katika taifa kwenda taifa la nje. Je, huenda kuna mtu alichukua advantage ya kukosa kuelewa kwa Nduta? Na tunaweza jifundisha nini kutokana na kesi hii yote ya Nduta? Kwa sababu unaweza kuwa uko kwa taifa ambalo sheria inachukuliwa tu kimzaha mzaha ama sheria ni ya wale ambao wako chini, na unaenda kwenye taifa lingine bila kujua culture ya mahali pale ni vipi. Kuna culture ambayo kwa mfano tuseme Jamaica, pale ambapo sijui sheria yao inasemaje about smoking, but kuna wale wanasema it is like a legal thing, ni kitu ambacho kiko sawa, lakini ukikuja taifa lingine kitu hicho hakiruhusiwi. Je, mpenzi mtazamaji, sijui kama ni funzo tunajifunza hasa sisi wa Kenya ya kwamba kabla haujaenda taifa lingine ama haujaenda kwa jirani yako ama haujaenda kukula kwa jirani yako, ujue culture ya watu hawa ni vipi, kwa sababu kuna culture ambayo utapata ni tofauti sana na mahali unatoka. Je, ni vizuri kabla ya kuenda kwa taifa lingine ama kuinteract na jamii nyingine, kwanza ukae chini ujifundishe tabia ya watu hawa ni vipi. Kabla sijaoa Msichana kutoka kwa culture fulani. Kuna story, mpenzi mtazamaji, tulikuwa napigiwa ya kwamba ikiwa wewe ni msichana na uolewe katika kabila hilo ama kwa jamii hiyo, utapewa ile ambayo tunasema ni nyoka mkubwa. Kuna nyoka ambaye anafungiwa ndani ya nyungu, ile pot na kizungu na ama na kimombo, alafu huyo nyoka ili upuruviwe ya kwamba umekubalika kwa jamii hiyo, utachukua siku kadhaa, siku 7, siku 10, utakuwa ukimfeed, utakuwa ukimlisha huyo joka ili ukimlisha kwa siku kadhaa itajulikana tu kama wewe utatulia kwa hiyo boma ama la. Je, mpenzi mtazamaji, ikiwa hautasoma culture ya watu fulani kabla ya kuingia, kwa sababu kwa mfano simulaumu Nduta kwa sababu uchumi wa Kenya kwa hakika mfuko hauko sawa, lakini ni kitu ambacho, mpenzi mtazamaji, tunajifunza ya kwamba kabla ya kuchukua hatua ama kumake any step ya kumove ama kudecide kufanya kitu fulani, unajiuliza consequence ya kitu hicho. Nataka pia kufikiria kwamba pengine Margaret Nduta hakuwa na ufahamu pengine. Je, mpenzi mtazamaji, why are people taking advantage ya mtu ambaye haelewi? Pengine wanakuwekea kifurushi na wanakupea kitu kidogo bila kujua maisha yako. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa sababu serikali ya Kenya imeweza kuraiwa na Wakenya kadhaa pale mitandaoni na wakaanzisha conversation na serikali ya Vietnam, huenda mpenzi mtazamaji, tunafikiria huenda Vietnam ikachukulia swala hili kwa uzito, japokuwa ni kesi ngumu kulingana na sheria ya pale Vietnam. Tunatarajia kuona ikiwa serikali ya Kenya itamanage kuzungumza na taifa na serikali ya Vietnam, japokuwa ni kazi ngumu, lakini pia mpenzi mtazamaji, pale JCM, kanisa la JCM wamekuwa pale na maombi, na pia ni kitu kigumu, lakini wanasema mtu hukosa, lakini kwa sababu it is the first time, kwa nini Margaret Nduta asiweze kuachiliwa? Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a, na mpenzi mtazamaji, jinsi ya kutusupport tu tunapoendelea kumwombea Nduta na kujaribu kuingia hapa kwenye mitandaoni, tujaribu kumtetea tu, kwa sababu inaweza kuwa ni bahati yake ya maisha yake kubadilika, na itakuwa pia ni funzo kwa wengine, na pia imeonyesha upendo wa Wakenya sana, japokuwa Kenya inasemekana ni taifa la ukabila. Concerning na kesi ya Nduta Margaret, imechukuliwa kwa uzito sana na Wakenya wamejaribu kung'ang'ana. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya, endelea pale mtandaoni kumwombea Nduta, kusukuma mtandaoni ili tuone kama serikali ya Kenya na serikali ya Vietnam wataweza kuelewa na kumleta Nduta hapa, kwa sababu kuna sheria pia kama hiyo ya kwamba si lazima mtu citizen, akiwa ni citizen wa taifa lingine anaweza kuchukuliwa, jinsi ambavyo juzi juzi tumeona Besigye ameondolewa hapa Kenya na akaweza kupelekwa pale kwenye taifa lake. Kwa hivyo kuna uwezekano pia Nduta anaweza kuachiliwa pale, na ikiwa execution hatafanyiwa ile ambayo tunasema ni execution, ataletwa kwenye taifa la Kenya na huenda akafungwa hapa, ama pia Kenya ikasema tu tumeamua kumsamehe, na huenda Wakenya wakamsaidia zaidi, kwa sababu kuna mama hivi majuzi amekuwa na drama pale na Pastor Ng'ang'a baada ya Pastor Ng'ang'a kumwambia aende pale affordable housing hizi za Mheshimiwa William Ruto, na yeye hangeweza kumlipia rent, na Wakenya walifanya mambo ya maajabu. Kwa hivyo mimi naamini, nina imani na Wakenya kwamba the impact ambayo Kenya iko nayo worldwide ni ya kwamba kuna uwezekano Nduta ataweza kusamehewa na kurudi Kenya, na familia yake pia inaomba ya kwamba serikali ifanye jambo. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia PAP TV. Kama huja subscribe, huja comment na huja share, kindly fanya hivyo. Tutaendelea kukupa updates za jinsi ambavyo kesi ya Nduta inaendelea. Uamuzi ulikuwa umeamuliwa na wakasema ni masaa imebaki. Just imagine ukikula sapa, unangoja masaa ifike ufanyiwe execution. Ni kitu ambacho ni cha uchungu sana, na hasa pia ikizingatiwa pengine ana familia, ana watoto na ana marafiki, na pia ni kitu ambacho kimeingia mitandaoni. Sasa Wakenya wanajiuliza mtoto wetu ni itakuwaje? Lakini kwa sababu tutakupa update kila time, mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe na pia kutusupport zaidi ni kuchukua simu yako, una dial star 802 hash, account 845124. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV.